Luis Miquissone ni kiungo mshambuliaji bora sana kucheza ligi kuu bara. Kwa namna alivyokuwa msaada kwa Simba, haikushangaza kuona ndiye mshambuliaji aliyeandika historia ya kuuzwa kwa pesa ndefu zaidi akitokea katika klabu ya Simba. Kwa mujibu wa mwandishi kutoka Misri, Shadi Almaz anayefanya kazi na mtandao wa Al Ahly News, aliripoti kuwa Simba ilimuuza Miquissone kwa dau la dola 900,000 ambayo ni sawa na bilioni 2.09 za Kitanzania. Hiyo ilikuwa Agasti 26 mwaka 2021, takriban mwaka mmoja uliopita. Kwa mujibu wa Seif Soliman, inadaiwa Miquissone ndiye Msumbiji wa kwanza kwenye historia kucheza katika klabu ya Al Ahly. Licha ya kuwa walipita Wasumbiji kadhaa kunako ligi kuu ya Misri kama Mano, nyota wa zamani wa ENPPI, pia Dario Khan, mlinzi wa zamani wa Ismailia, Rafael, mlinda mlango wa zamani wa El Tersana, pamoja na Mbinyo, nyota wa zamani wa Smuha. Miquissone aliungana na Percy Tau pamoja na mshambuliaji wa zamani wa Smuha, Hossam Hassan. Maisha ya soka ya Miquissone akiwa na klabu ya Al Ahly. Miquissone akiwa na Al Ahly amecheza jumla ya michezo 28 akifunga mabao 5 na pasi moja ya bao. Hivyo amehusika katika upatikanaji wa mabao 6 akiwa na wastani wa kuchangia mabao kwa asilimia 21.4 pekee. Kupitia watafiti wetu tunakuletea takwimu za kiufundi za Luis Miquissone. Luis akiwa na Al Ahly amecheza jumla ya michezo 21 sawa na dakika 1151. Hii ina maana Miquissone ana wastani wa kufunga bao moja kwa kila dakika 288. Magoli yote aliyofunga Miquissone akiwa na Al Ahly amefunga akiwa ndani ya box la mpinzani. Hivyo ana asilimia 0.0 ya bao la nje ya box la mpinzani. Mabao matatu amefunga na mguu wa kushoto huku mawili akifunga na mguu wa kulia. Ana kadi mbili za njano na hana kadi nyekundu. Miquissone akiwa na Al Ahly amepiga pasi funguo 10, pasi zilizofika 367 sawa na asilimia 80. Amepiga mashuti 12 yaliyolenga lango, huku akiwa amepiga mpira mmoja pekee wa kichwa. Nafasi ya Miquissone kurudi katika klabu ya Simba ipoje? Kwa mujibu wa 255Futball, tunakiri viongozi wa Al Ahly pamoja na magwiji wa klabu hiyo hawajaridhishwa na kiwango cha nyota huyo. Kwani Agasti 2, 2022 bodi ya klabu hiyo ilikaa chini na kuamua kuvunja mikataba na baadhi ya nyota wa timu hiyo ambao hawakuridhishwa na viwango vyao ili kuleta nyota wapya watakaoirudisha Al Ahly tishio zaidi. Msimu uliomalizika Al Ahly wamejikuta wakimaliza katika nafasi ya tatu wakizidiwa kwa alama 8 na vinara Zamalek Sports Club. Wachezaji hao wanaohusishwa kuachwa, Luis Miquissone naye ni miongoni mwao. Wengine ni Percy Tau ambaye tayari ameshavunjiwa mkataba, Ali Lofti Mostafa Shobia, Mahmud Wahid pamoja na Mohamed Mahmud Metwali. Pia Miquissone amekuwa akipata shinikizo kutoka kwa magwiji pamoja na wachezaji wa zamani wa Al Ahly. Kocha wa zamani wa El Ittihad Mohamed Omar aliwahi kuonyesha kuchukizwa na Miquissone kuanza katika michezo mbalimbali ya Al Ahly akidai anapendelewa na kocha Pitso Mosimane. Pia Emad Moteab aliwahi kusema haoni chochote anachoongeza Miquissone katika kikosi cha Al Ahly pamoja na nahodha wa zamani wa Al Ahly Shadi Mohamed aliyedai mchezaji chipukizi wa Al Ahly Ziadi Tarek mwenye miaka 21 ni bora kuliko wachezaji wawili Miquissone pamoja na Percy Tau. Kwa mujibu wa Al Ahly News ni kwamba Al Ahly walimweka sokoni Luis Miquissone tangu mwezi Julai mwaka huu. Ila bodi ya klabu hiyo ilipata mshtuko mkubwa baada ya kushangazwa na ofa ndogo ndogo zilizotumwa na baadhi ya timu kwa nyota huyo. Timu ya kwanza kutuma ofa ilikuwa Simba Sports Club ambaye walimuhitaji kwa mkopo wa mwaka mmoja, na hivyo uongozi wa klabu hiyo ulijikuta ukishangazwa na ofa hiyo. Klabu nyingine ni Al-Hilal ya Sudan ambao walikuwa tayari kumchukua mazima na kufika dau la dola 700,000 takriban bilioni 1.63 za Kitanzania, ambapo pia ilikataliwa na Al Ahly na kuwataka kupandisha ofa yao ifike sawa na ofa waliotumia kumnunua ambayo ni dola 900,000. Mbali na hivyo, pia mtandao wa Quora waliripoti kuwa Al Ahly wanamsikiliza Luis Miquissone pendekezo lake wapi angetamani kucheza baada ya safari yake na Al Ahly kuwa ngumu. Kwa mujibu wa Hussein Gharib, Timu zilizotuma ofa kumhitaji Luis Miquissone ni Simba Sports Club, Yanga Sports Club pamoja na Al-Hilal ya Sudan. Usisahau kusubscribe, kulike na kutoa maoni yako. Asante, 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 asante.